Kuna tetesi na maneno ni mengi kuhusiana na gari ambalo ameliahidi Jayrutty, mwekezaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na maneno ni mengi wakisema kwamba mpaka sasa gari hilo halijaonekana, ambapo walisema kuna muda si limefika, lipo bandarini, bado tu mambo tu hayajakamilika kupewa kwa wanasimba. Maneno ni mengi, unalipi juu ya hili ambacho kinaendelea kwamba waliahidiwa uwanja mpaka sasa mambo hayajaanza, wameahidiwa Irizar mpaka sasa kimya?
Mimi ndo mtu ambaye kila siku natoa taarifa kwamba gari lipo, magari tena mawili, Irizar na gari la promotion la vifaa vya Jayrutty, na nikasema kwamba mwezi huu wa tano hautoisha gari litakuwa limefika. Mwezi umepita, leo tunazungumza tarehe 2, ila nikuhakikishie tu Fatuma, gari zote mbili zimefika. Kinachofanyika sasa hivi, kinachosubiriwa ni kuissue ya branding, kuzibrand na gari hizo zitakabidhiwa kwa Simba, moja Irizar na ile moja itakuwa ya vifaa vya Jayrutty. Lakini kuna taarifa nimesikia kuna gari linasemekana ndo hilo Irizar, sijui Irizar ndo hilo bovu bovu. Mimi nikuhakikishie Irizar ya Simba mimi nimeiona bonge moja la gari hilo. Gari unaosikia linazunguka huko linatajwa hilo sio lenyewe. Irizar ya Simba ni mpya kabisa na ni gari bora kabisa, gari la kisasa. Niseme tu kwamba unajua hizi bado ni ishu zile zile za mpira wetu, propaganda zinazoenezwa, kwa sababu mwanzo ilikuwa gari haliwezi kuja. Sasa gari zimeshaingia na watu wameshasikia, kwa hiyo tunafanyaje? Ngoja tu tuzidogoshe, ila gari ni gari bora, gari ni mpya. Wanasimba wataenjoy wakiziona gari zao. Jayrutty amewaletea vitu bora sana Simba, kuanzia jezi, tumeona mchezaji Noluemba mchezaji bora pia, na magari aliyoleta ni magari bora, kwa sababu mwanzoni ilikuwa kama ninavyokuambia gari haziwezi kuja. Sasa hivi gari zimetua, watu wameanza kuziona, sasa hivi wanazifanyia branding tu ili waweze kuzitangaza. Zimekuja propaganda zingine za magari used, magari sijui sio, watu wamevujisha picha ambazo sio kabisa. Nakumbuka mwanzoni zilivuja picha sijui gari iko bandarini ile inatolewa, Sio gari bado hata hazijabrandiwa, umeelewa?
Kumbe ile sio.
Yani sio, yani ile ilikuwa propaganda, hii nayo ilianzishwa hapa kati ni nayo propaganda. Gari zipo ni mpya kabisa na sio ile ambayo watu wanaivumisha, umeelewa? Ile ni gari kweli used, lakini sio ile, umeelewa? Picha hizi ziko nyingi, umeelewa? Kwa hiyo gari sio ile, ila gari ipo imeshakuja, watu wanaifanyia branding na watu wataisikia, wataitangaza. Umeelewa vizuri? Hata jezi zake unakumbuka watu walizivujisha jezi, majezi mabovu yale, unakumbuka?
Yalikuwa ni yale yale.
Sasa ilikuwa ishu ya nani, utofauti wa ubora. Unakumbuka zile zilikuwa zinaonekana mbaya kama matambara ya deki. Haya, zile original zenyewe zilivyoonekana, kila mtu anapenda kuvaa jezi ya Simba. Umeelewa vizuri ilivyokuwa bora. Kwa hiyo ishu tu ya kuharibiana tu. Mwanzoni hivyo hivyo ndio maana nakwambia ishu ya jezi. Zilivujishwa jezi kama matambara. Zimekuja jezi mpya nzuri. Umeelewa? Kwa hiyo ishu tu ya kualila gari limeshakuja, magari mazuri, Irizar nzuri, Irizar mpya, sio used. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wanasimba wakae tayari, wakae mkao wa kula kupokea gari lao, magari yao. Tuseme kuna Irizar ya Simba kwa ajili ya wachezaji na gari la Jayrutty kwa ajili la kufanyia promotion. Gari zimefika na Jayrutty ahadi yake nyingine hiyo anatimiza. Na mimi nilikuwa nasema kila siku Jayrutty ahadi ya gari anatimiza. Watu wakaanza wewe Mnolela wewe ushakuwa chawa, Mnolela sijui nini, Mnolela sijui gari Gari hizo hapo zishafika sasa hivi.
Wewe ni kidonge kichungu.
Watu wanaanza tena, oh, hizi gari sijui used, sijui gari nini na nini. Washatoka tena kwenye gari ya ziji. Mimi nilishawahi kuambia Feti, tajiri nchi hii ambaye ataahidi na atatimiza, mimi hapa nayemwamini ni Jayrutty, kwa sababu katika vitu alivyotimiza alisema ataleta jezi kali, kaleta. Ataleta mchezaji mzuri, kamleta Luemba. Akasema gari, akasema kiwanja. Gari hizo zishaingia, bado kiwanja. Jayrutty anajenga kiwanja 100% chote cha Simba. Na mimi mtu siku zote anayesema ukweli, mimi siku zote nitamsemea. Walai kama anasema ukweli anatekeleza, hana mbambamba, mimi nitamsemea. Kwa hiyo Jayrutty gari zimeingia, bado zinafanywa branding, zikishamalizwa branding Simba atakabidhiwa gari zao mpya nzuri, sio hata hayo mayused ambao wanaoneshwa gari, hakuna hata Aliyeziona, kuna picha yoyote ambayo imevuja kama watu wanavyosema. Gari zipo sehemu zimetulizwa, zinasubiriwa branding, watu wapewe. Umeelewa vizuri? Kwa hizo feti hizo story tu, usisikilize story. Hiyo nisikilize kidonge ndo nakwambia.
Unatupa za ukweli na uhakika.
Kidonge ndo nakwambia, gari zipo mpya nzuri.
Umeziona mnaela?
Oh, unataka nikuonyeshe?
Unionyeshe nione nihakikishe.
Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja Fatuma.
Fatma.
Fatma, nikuonyeshe kitu mimi. Fatuma nini bwana? Ngoja nikuonyeshe. Fatma nini? Umeona kitu?
Kimenyoka.
Umekiona hiko?
Ni kweli, mbona ina logo ya
hapa sisi bado bwana, mbona unataja tunatuasili hapa bado haijaja Subiri wao haruhusiwi.
Waonyeshe na watazamaji pia waone. Wao haruhusiwi kuona.
Wataona wakisha post wenyewe. Umeona vitu?
Naviona.
Sasa hapa hii bado kisha blandiwa. Sasa hii ndio ile sana ile picha uliyoiona tofauti. Sasa gari ndio hii. Umeona vitu?
Nimeona. Mambo yapo moto.
Hiyo ndo gari iliza ya Simba. Umeelewa vizuri? Na gari ya branding zile za Simba ndio hapa.
Imenyoka.
Kila kitu kiko kwenye mstari. Umeona maneno haya?
Naona.